La kwanza la hilo kula bata, nakwambia wewe ondoka. Wewe ni mwandishi wa habari, ondoka, nenda kafanye research. Kafanye research ya wabunge wanaotimiza wajibu wao katika kuwaletea wananchi maendeleo mkoa wa Singida. Ukitaka nikupe facilitation ya hiyo fedha, niambie nitakupa. Nenda kafanye research jimboni. Kafanye research, mimi nilinganishe na mkoa wowote. Mpaka sasa hivi ninapozungumza mimi ni mbunge ambaye nimeasisi kujengwa kwa zahanati vijiji vyote ndani ya kipindi cha miaka 3 ya uongozi wangu. Nimeanzisha ujenzi wa mashule ya msingi ambayo watoto wa Kitanzania walikuwa wanatembea umbali mrefu hawana elimu. Nimeanzisha ujenzi wa mashule mapya. Nimesaidia vikundi vya vijana mapikipiki zaidi ya pikipiki nimenunua sasa mpaka sasa hivi nimenunua pikipiki zaidi ya 60 kusaidia vijana, pikipiki za karibia milioni 130. Tumesaidia vikundi vya kina mama mitaji kata za Ihanja, Puma, Sepuka, wapi. Tumesaidia wajasiriamali. Kwa hiyo mtu akija kuniambia mimi nakula bata, unajua ni watu tu wanataka kunichafua kwenye mitandao, na nataka niwaonye. People, they should stay far from my private life. Mimi ni kila bata, sili bata kwa pesa ya mtu, na nikiishi maisha yangu they have to stay away from my life guys, kwa sababu mimi nina maisha yangu, I have my principles za maisha. Lakini na wanajaribu kunichafua na nataka niweke clear, mimi ni mume wa mke mmoja. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa watu wanapiga piga kelele, kuwapiga kelele, lakini wajue kwamba mimi ni mume wa mke mmoja. I love my wife, na mheshimu mke wangu. Haya mambo mengine waniachie mambo mengine, lakini kula bata mimi naishi tu maisha ambayo ya kawaida sana.